Karibu mtazamaji wa Aminifu TV uweze kusikia shuhuda za waseminaristi wa zamani takriban 1000 wa Jimbo Kuu Katoliki Dar es Salaam, jinsi ambavyo waliitika kwa furaha mwito wa Mhashamu Baba Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu Katoliki Dar es Salaam Thaddaeus Ruwa'ichi pamoja na wasaidizi wake Mhashamu Baba Askofu Stefano Musomba na Mhashamu Baba Askofu Henry Mchamungu.
Same Komba.
Do you remember Pasco Maziku?
Kwa kweli wametoa shuhuda
I remember him
Very well.
nyingi kwamba wao kwa kweli wamefurahi
and I've read his book. So
Great.
sana kuitwa na Mhashamu Baba Askofu Mkuu, kwamba ameweza kutambua kwamba wao bado wapo na kama walivyoitika bado waendelea kuitika kulisaidia kanisa wakiwa waamini.
Mzee Komba, can you introduce yourself and tell us?
Lakini zaidi ya hivyo wametoa ahadi nyingi jinsi ambavyo wako tayari kushirikiana naye
mimi ni mseminari wa zamani, nimekaa
Ndio.
kuendelea kuwasomesha au kusaidia
seminarini kwa zaidi ya miaka 10, tangu darasa la 4
Ndio.
manake
Ndio.
mpaka theology.
watendakazi ni wachache katika kuwasomesha mafrateli ngazi mbalimbali mpaka watakapokuwa mapadri. Na Mhashamu Baba Askofu Mkuu kwa kweli amefurahi sana kwa zitolewa ahadi, na Mhashamu Baba Askofu Mkuu ameahidi kufanya hivi hivi tena mwakani tarehe 9 ya mwezi wa 12. Sasa mimi nisikumalizie uhondo, wasikie wewe mwenyewe na uweze kusikia pia hata maazimio yaliyopitishwa ambayo yanasubiri utekelezaji. Hivyo nawe kama mtazamaji wa Aminifu TV unayo fursa ya kuweza kuchangia kusomesha, ukajisomeshea padri wako au ukasomesha mapadri wako kwa michango yako kadiri ya maelekezo yatakayotolewa. Isikuchoshe, usiache kusubscribe ili uweze kuendelea matukio kuyaona mengine kama haya kupitia Aminifu TV.
Asante. Mimi naitwa Pasco Maziku wa Nyumba Aminifu, utumwa wa familia Nyumba Aminifu, lakini ni former seminarian pia.
Asante mwenzetu.
Wa kiwango cha Segerea Seminari.
Shikamoo.
Miaka ya 94 huko.
Si nilikuwa nakwambia. I see.
Kwa hiyo na wewe?
Mimi naitwa Alphonse Msenduki, ex seminarian 1976, lakini sasa hivi ni mstaafu kwenye halmashauri.
Alphonse Nduki. Ndio. Okay. Wapi mpaka kiwango gani?
Form 4 seminari Morogoro.
Oh, safi sana.
St.
Peters.
Peters 1976.
St. Peters. 1976. Great. Mzee.
Niko na wewe mzee mwenzangu.
Mimi naitwa Philibert Kebo, ex seminarian 1976.
Ndio. Ndio.
St. Peters. Tumekutana na wewe bwana baada ya miaka 40 na kitu.
40 na 40.
Imagine.
Can you imagine?
Kwa hiyo hii inawakutanisha. Itabidi mmlipe Baba Askofu Mkuu.
Lazima Lazima tutoe
Kabisa.
Jambo kubwa sana.
consultation fee.
Mimi naitwa Vedasto Mdesa.
Karibu kaka. Ndio.
Nimesoma Tosamaganga Pre-Form 1. Kisha nikajiunga seminari ya Mafinga kidato cha kwanza na cha pili, cha tatu sikumaliza.
Ndio. Ndio. Okay.
Basi nikaendelea na masomo mengine sehemu nyingine, nikachukua masomo ya umeme wa majumbani. Kwa hiyo ni fundi umeme.
Sawa kabisa.
Jones Corner baba, Jones Corner Seminar.
Aha, hongera sana.
Mafinga seminari.
Inaitwa Jones Corner. Sawa.
Zamani inaitwa Jones Corner.
Zamani kuna sema kwa Jones.
Mzee karibu.
John.
Naitwa Emmanuel Kesi.
Ndio.
Nimesoma St. James Seminary Moshi.
Ndio.
Nimemaliza form 4 mwaka 1980.
Ndio.
Sasa baada ya hapo nilienda Tosamaganga shule ya vipaji maalum kule.
Ndio.
Kwa hiyo seminari tena sikuwahi kurudi.
Ndio.
Hali unavyoona hapa ni mstaafu wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam.
Safi kabisa.
Mwaka 2019.
Ndio.
Namshukuru Mungu.
Ulikuwa mhadhiri pale. Hongera sana.
Asante sana.
Wazee hongereni sana.
Amina.
Na karibuni.
Naomba namba yako.
Nataka kupiga picha.
Tumsifu Yesu Kristo. Huyu ni Mzee Komba.
Huyu yule Mzee Komba.
Ni yule yule.
Yule yule.
The same Komba.
Do you remember Pasco Maziku?
I remember him.
Very well.
And I've read his book. So
great. Mzee Komba, can you introduce yourself and tell us why are you here?
This is enough. Clearance.
It's not enough.
This is not enough.
It's not enough to. It's not enough to my audience.
What should I Mimi ni mseminari wa zamani.
To the Aminifu. Ndio.
Nimekaa seminarini kwa zaidi ya miaka 10.
Ndio.
Tangu darasa la 4 mpaka theology.
Ndio. Sawa sawa. Theology ngapi ulifika?
Theology 2.
Okay, wapi seminari kuu ipi?
Peramiho.
Peramiho.
Ndio.
Hongera sana. Now how old are you now?
I'm now 90.
90 years old.
Yeah.
And you are the former lecturer of the Open University of Tanzania. Great.
That's enough.
It's okay. It's okay. And how happy are you to join other former seminarians?
I'm very happy. I've been writing the books as you did.
Okay.
Many books, more than a dozen books.
A dozen books. Great. Thank you, Mr. Komba. Asante sana.
Hapana, mimi naitwa Frateri Lawrence Wango.
Ndio.
Ni frateri wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam, niko nyumba malezi Kijichi.
Kijichi. Okay, unasoma seminari gani?
Kwa sasa hivi nimemaliza kidato cha 6, niko nyumba malezi, natarajia kuanza falsafa mwaka.
Okay. Na kaka?
Mmoja naitwa Frateri Gaudens, frateri wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Sasa nipo mwaka wa malezi.
Ndio.
Parokia yangu ni Mtakatifu Teresia Mtoto Yesu Mbezi Mwisho.
Aha. Nashukuru sana. Hongereni sana.
Asante sana.
Sawa, mimi kwa majina naitwa Steven Simon Mwekibindu, ni mseminari wa zamani kutoka seminari kuu ya Ntungamo Bukoba. Niko hapa kwa ajili ya mkutano au kuitikia mwaliko wa Baba Askofu kwamba tumeitwa wa seminari ambao tulipita huko zamani kwa ajili ya kusali pamoja na kushiriki naye mazungumzo.
Ndio. Asante sana.
Asante sana.
Kwa pamoja.
Nashukuru.
Asante sana. Wazee, tumsifu Yesu Kristo. Mimi naitwa Pasco Maziku wa Utuma Familia Nyumba Aminifu.
Ndio.
Ni former seminarian pia. Ndio.
Seminari gani?
Segerea.
Basi. Hawatahoji tena.
Nitaomba mjitambulishe hapo mniambie kwa nini mko hapa.
Atakayeweza kuhoji ni huyu.
Ndio. Karibu kaka.
Kuongea karibu.
Jitambulishe hapo tuambie kwa nini uko hapa.
Tuko hapa tumeitikia wito wa Baba Askofu Mkuu Ruwa'ichi wa Jimbo la Dar es Salaam.
Ndio.
Ambaye ameonyesha nia ya kukutana na waliokuwa seminari. Na ndio tuko hapa, tumekuja kumsikiliza, anataka kutuambia nini.
Ndio. Wewe unaitwa nani?
Naitwa Revocatus Weja Bugumba.
Ndio. Ulisoma seminari gani ya mwisho?
Ya mwisho Kipalapala.
Kipalapala. Mwaka ngapi?
Nitoka mwaka 96.
Hongera sana.
Yes.
Hongera sana.
Asante.
Asante. Kaka karibu. Maana naona unamshambulia sana. Ndio.
Naitwa Paulo Doto Muhenga. Nilisoma Nyegezi Seminari, maliza mwaka wa malezi, nikapangiwa seminari kuu, lakini sasa hivi tuko hapa.
Ndio. Seminari kuu ipi?
Nilipangiwa Ntungamo.
Aha.
Lakini mwishoni mwishoni huko sikwenda.
Sawa sawa.
Tuko hapa tunashukuru, tumeitwa na Baba Askofu Mkuu.
Ndio.
Tukutane, tumefurahia kwamba walau tunakutana na wenzetu wengine wengi sana. Na watu wanasema labda tunaweza tukapewa stola leo.
Uwezekana.
Hiyo ndio point.
Asante. Karibu kaka. Karibu.
Mimi naitwa Alex Makuliwa.
Ndio.
Nilitoka mapema sana huko seminari ndogo St. Joseph Ujiji Seminary Kigoma. Kwa hiyo mimi nimeitikia wito kama wenzangu baada ya kupata taarifa kwamba Askofu Mkuu Ruwa'ichi anatuitisha leo tujumuike pamoja naye hapa katika misa takatifu, lakini baadaye mazungumzo, tukasema ni fursa nzuri ya kuweza kukutana, lakini pamoja na kukutanishwa na Baba Askofu na mengine yamepatikana huko, kwamba tumekuja tunakutana na watu wengine, tunafahamiana, wewe uko wapi, ulitoka wapi, ulimalizia wapi. Kwa hiyo Inatupa pia nafasi ya kuweza kufahamiana zaidi miongoni mwetu sisi wenyewe. Kwa hiyo tunatimiza lile lengo la Baba Askofu, lakini na mengine ndio kama hayo. Kwa hiyo tunafurahia kuwepo hapa, tunashukuru.
Asante. Umesema Ujiji, unamfahamu mzee Masayansi?
Mzee
Masayansi na Pishize.
Alimaliza wapi? Alikuwa nani pale? Mzee Masayansi alikuwa nani? Mpishi? Labda na jina jingine.
Labda na mwaka pia.
Au Pishize.
Sikuwakuta.
Unapajua Oysterbay?
Oysterbay pale tulikuwa tunapiga judo bwana.
Basi.
Tulikuwa tunapiga judo.
Karibu.
Asante. Kwa jina naitwa Alexander Makulilo.
Ndio.
Nilisoma St. Joseph Seminary Ujiji mwaka pamoja na Alex, na hayo aliyasema amesema sahihi na nayaunga mkono.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo uniwie radhi, labda kama kuna swali jingine.
Swali jingine, unapafahamu Kaluta?
Kaluta nafahamu.
Basi.
Kaluta.
Kaluta shule ya msingi Ujiji. Okay, asante sana. Mimi nashukuru sana kaka.
Asante.
Karibu.
Asante.
Ndio, jitambulishe alafu tuambie.
Mimi naitwa Eusebius Misigaro. Ni mseminari ambao nilisoma katika seminari ndogo ya St. Joseph Ujiji Seminari. Kwa hiyo tulipata wito kwamba Baba Askofu anahitaji kuongea na waseminari wale wote waliopita seminarini. Nikaona ni vema nami niungane na wenzangu kuja kumsikiliza Baba Askofu, kwa sababu binafsi nimefurahi sana kwamba kanisa linaanza kukumbuka kwamba waseminari wapo waliopita seminarini, lakini wapo bado wanaendelea katika kulijenga kanisa. Kwa hiyo ni wito ambao tumeufurahia kuja tumsikilize anatuambia nini, lakini vile vile kufahamiana na waseminari wengine ambao walipita katika maisha ya seminari.
Sawa kabisa.
Wito upo sehemu zote wa kulijenga kanisa popote.
Ndio.
Kwa hiyo tunaamini hata sisi ambao tuko nje ya utumishi wa kanisa bado tunaendelea kulijenga kanisa.
Ndio. Ni sawa kabisa.
Kwa hiyo tumefurahi sana.
Asante sana.
Asanteni, asanteni.
Basi niwatakie utume mwema.
Haya, asante.
Ndio.
Nashukuru sana. Naitwa Gabriel na nipo hapa kwa ajili ya kuitikia wito ambao umetolewa na viongozi wetu wa kanisa kwamba leo waseminari wote ambao tupo Dar es Salaam tushiriki na kupata miongozo kutoka viongozi wetu.
Ndio. Ndio. Aha.
Ndiyo.
Asante sana.
Asante.
Asante.
Kwanza tunamshukuru sana Baba Askofu kwa sababu hili sijui kama liliwahi kutokea miaka ya nyuma, lakini nilivyosikia hata mawazo ya watu mbalimbali kwamba wamefurahi kwamba seminari wa zamani kukumbukwa na kuitwa na kuongea na Baba Askofu ni kitu kizuri sana, na sisi tunashukuru.
Ndio.
Mungu aendelee kubariki.
Amina. Wewe unaitwa nani na ulifika seminari gani ya mwisho?
Mimi naitwa Daniel Semberia Wambura na nimeenda mpaka Kipalapala seminari kuu.
Ndio.
Baada ya hapo nikaishia mwaka wa uchungaji.
Ndio.
Kwa hiyo baada ya mwaka wa uchungaji basi nikaendelea na mambo mengine huko uraiani.
Ndio.
Kwa hiyo namshukuru Mungu mpaka hapa, na nashukuru kwa kanisa, nashukuru kanisa general kwa sababu niko hivi kwa sababu ya kanisa.
Ya kanisa. Asante sana. Baba, karibu.
Naitwa Charles Baluze.
Ndio.
Nakaa parokia Kipawa. Mimi ni mseminari nilisoma seminari za Nyegezi na Makoko.
Ndio.
Ya sasa hivi
Na ndio ulikutana na Sembeli huko.
Sembele tulikuwa naye Makoko alikuwa nyuma yangu.
Na okay, sawa.
Kwa hiyo sasa hivi tupo tunaendelea kulitumikia kanisa. Tunashukuru kwa wito huu wa Baba Askofu kwa sababu itakuwa ni nafasi nzuri ya kushauriana, kujadiliana kwa ajili ya maendeleo ya kanisa na kwa ajili ya kuendelea kumtumikia Kristo.
Ndio. Asante sana.
Ndiyo, asante.
Kaka, na tumalizie hapa kabla tujaenda kufanya mazoezi ya kwaya leo.
Naam.
Jitambulishe afu tuseme na wewe mawili matatu.
Kwa majina naitwa Vianney Kiera.
Ndio.
Naam, nilisoma Maua Seminari, seminari ndogo ya ndugu wadogo wa Francisco wa Kapuchini. Nipo hapa kuitikia wito wa Baba Askofu Mkuu wa Jimbo Katoliki la Dar es Salaam. Kweli ni furaha kubwa kukutana hapa na ndugu ambao tulipita seminarini. Tupo tulivyo kutokana na malezi tuliyopata seminarini.
Ndio.
Naam.
Asante sana.
Asante sana.
Nakushukuru na tutaendelea kuwasiliana.
Asante sana ndugu.
Kwa majina ni Frateri Eric Edmond Kimani,
Nipo hapa kwa ajili ya kuwaandikisha wa seminarians ambao walipita kitambulisho, na nitawaandikisha hapa na kuwakabidhi kadi maalum kwa ajili ya utambulisho wao.
Kwa sasa unasoma seminari gani?
Kwa sasa nipo nyumba ya malezi Kijichi.
Ndiyo. Hongera sana.
Asante sana, karibu.
Haya, asante.
Kwa jina naitwa Geoffrey Pantaleon Msoka, ni frateli wa Jimbo Katoliki ya Dar es Salaam. Kwa sasa nipo nyumba ya malezi kwa ajili ya kuanza safari ya wito mtakatifu, na nimefurahi kupata nafasi hii ya kuhudhuria katika misa hii au mjumuiko huu wa ex seminary.
Ndiyo.
Basi kwa namna pekee na nimefurahi kukutana na watu ambao walisha kupita seminari kwa labda pengine kwa sababu tofauti tofauti wakaachia, na leo basi nimepata nafasi ya kukutana tena kumshukuru Mungu.
Ndiyo.
Nimefurahi sana kujumuika pamoja nao.
Asante sana, nikutakia utume mwema na mafanikio.
Asante sana.
Sasa tunajiandaa kwenda kuanza kwaya huko, kwa hiyo tutaendelea kuulizana na kushirikishana mengi.
Asante sana, karibu.
Asante sana. Tuanze na mzee pale.
Okay. Tumsifu Yesu Kristo. Mimi kwa majina naitwa Linus Kinyina, ni mseminari wa zamani. Nilitoka seminarini mwaka 2004, seminari ya Katoke ya Mtakatifu Karoli Lwanga Biharamulo ya jimbo la Rulenge. Tuko hapa kuitikia wito wa Askofu Mkuu Ruwaichi ambaye amependa kutambua waseminari wa zamani kama sehemu ya familia ya kanisa au ya walelewa kanisani, na pengine atakuwa na ajenda atatushirikisha kadri atakavyoona tunastahili.
Inampendeza, asante.
Asante.
Kaka.
Sifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Mimi naitwa Adolf Matthew Shija, ni mseminari wa Sanu Seminari 2006.
Ndiyo.
Tumeitikia wito wa Baba, tumekuja kumsikiliza na ni vyema ndugu wakikutana pamoja tukijuana, basi tumekuja kusikiliza, kutega sikio kwa Baba anataka kutueleza nini.
Ndiyo. Hata kusema leo. Asante.
Aha. Mimi naitwa Joseph Msele. Tumeitikia wito wa Baba Askofu wa kushiriki katika ibada hii na mazungumzo na askofu kama waseminari wa zamani. Yeah.
Ndiyo. Umesoma seminari ya mwisho wapi?
Asio ya mwisho. Seminari niliyokuwepo ni Rosmini.
Okay. Asante sana. Karibu kaka.
Asante. Naitwa Isaias Kabali. Mimi nimesoma seminari ya Visiga, seminari ndogo, na leo niko hapa kuitikia wito wa Baba Askofu Ruwaichi ambaye ametuomba tuje tusali naye ibada pamoja kula naye chakula cha jioni, tumsikilize na ipi ya kutuambia. Asante.
Aha. Asante sana.
Tumsifu Yesu Kristo. Mimi naitwa Rotildis Masawe.
Milele amina.
Nimesoma seminari ya Sanu, seminari ndogo iko jimbo la Mbulu, lakini baadaye nikasoma seminari kubwa ya Wasalvatoriani, Salvatorian Major Seminary ambayo sasa inaitwa Jordan University College. Nimemaliza mwaka 2010. Kwa hiyo nimeitika wito wa Baba Askofu Mkuu wa seminari wa zamani.
Ndiyo. Ulifika ngazi gani?
Kwa hiyo tuko hapa. Nilimaliza falsafa.
Ndiyo.
Falsafa malezi ya pili ndo wakati ambapo niliamua kwa hiari kuondoka.
Sawa kabisa. Hongera sana.
Asante sana.
Tuko pamoja, tutaendelea kushirikishana.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Mimi naitwa Deogratias Shukrani Kumburu, ni mseminari mkuu wa zamani wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Nilisoma seminari ya falsafa Kibosho na baadaye nikaenda seminari kuu ya Kipalapala kwa teolojia na baadaye nikatumwa mwaka wa kichungaji parokia Mbezi Beach. Hapo ndipo nilipoamua kuondoka na kuingia utume mwingine kama mlei.
Na leo umeitika wito tena.
Leo nimekuja kwa askofu wangu, ametuita ili kuja kumsikiliza.
Ndiyo.
Kwangu ni bahati sana.
What if akikuita akasema anatamani uwe shemasi wa kudumu?
Kama atatamani hilo nitafurahi, kwa sababu ni sehemu ya utume ambao na ufahamu, na mimi najiita jeshi la akiba, kwa hiyo nipo tayari.
Okay. Asante sana kaka.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Naitwa Fabrizio Betesi Chengula, ni mseminari wa zamani kutoka, nilisoma seminari ya St.
Ndiyo.
Joseph Kilocho, ipo jimbo la Njombe.
Leo nimeitika wito wa Baba Askofu Ruwaichi kwamba tufanye misa ya shukrani kwa malezi, lakini pia na ujumbe ambao atatupatia sisi.
Ndio. Ndio. Atatupatia yeye.
Ndio.
Asante sana. Baba.
Asante. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Naitwa Paulo John Komakola. Mseminaristi niliyomaliza form 4 St. Peters Morogoro 1976. Then nikaenda shule za secondary high school, shule ya sekondari. Kwa hiyo leo tumekuja hapa kwa kuitikia mwito wa Baba Askofu. Ametuita tufanye ibada, dhumuni kubwa tufanye ibada ya shukurani, alafu na ajenda nyingine atatuambia yeye.
Sawa sawa.
Kusanyiko ile ameliita kwa nini. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele.
Yes, asante sana.
Asante sana baba. Kaka. Karibu jitambulishe.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Kwa jina naitwa Quirinus Shiduki. Mimi ni mzaliwa wa Sengerema, jimbo la Geita, lakini kwa sasa naishi jimbo la Dar es Salaam.
Ndio.
Nimehamia hivi majuzi seminarini, nilisoma Makoko seminari nikahitimu mwaka 90, lakini mwaka 93 nikamaliza Nyegezi seminari na sasa hivi niko hapa kama walivyosema watangulizi wenzangu. Utangulizi wangu ni kwamba tumeitikia wito wa Baba Askofu Mkuu Ruwaichi.
Ndio.
Ni nafasi nzuri tusikilize anachotuambia, lakini vivyo nafasi nzuri ya kufahamiana kondoo tuliopotea, lakini tuko katika wito mbalimbali.
Fahamiana. Ndio. Ja.
Nashukuru sana.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Karibu jitambulishe nao utuambie walau mawili matatu kwa nini uko hapa leo?
Asante, naitwa Michael Dalali na mimi nilipita kwenye kitalu cha malezi seminarini.
Ndio.
Tumeitikia wito wa Baba Askofu wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam, Yuda Thaddaeus Ruwa'ichi. Kwa hiyo zaidi tutangoja tusikie tutakachoambiwa, lakini tuko tayari kwa kuitumikia kanisa na kusikiliza wito wa Baba.
Asante sana.
Asante.
Okay, asante. Tukutakie utakuwa mwema.
Ah.
Yeah, alikuwa na set point.
Bado hatujakaribishwa rasmi. Je, tukikaribishwa rasmi itakuwaje? Baba Askofu Msaidizi Stefano Musomba ambaye ndiye mwenyekiti wa ile kamati ya jimbo kuu kwa maadhimisho haya, ana neno nasi tunapojumuika jioni hii ya leo.
Mhashamu Baba Askofu Mkuu Yuda Thaddaeus Ruwa'ichi, Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Mhashamu Baba Askofu Henry Mchamungu, Askofu Msaidizi wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Mheshimiwa sana Baba Chancellor, Waheshimiwa mapadre, waheshimiwa ndugu zangu tuliosoma seminari, tumsifu Yesu Kristo. Nachukua nafasi hii kwa niaba ya Mhashamu Baba Askofu Mkuu kuwakaribisha sana hapa katika ukumbi wa Adams. Karibuni sana. Mhashamu Baba Askofu Mkuu anafurahishwa sana na tendo hili mlilolifanya leo kwa kuja hapa kwa kuitika mwaliko wake, na hivi kwa moyo mkunjufu kabisa anafurahi kuwaona. Tunawashukuru sana sisi sote kuwaona hapa tunapojumuika pamoja kama ndugu na kuweza kushirikishana, kukumbushana yale yaliyopita na kuweza kushirikishana mang'amuzi mbalimbali. Karibuni sana, jisikie nyumbani, jisikie mko na baba yenu Mhashamu Baba Askofu Mkuu, na kama kuna lolote, wapo ambao wapo nyuma yenu, mnaweza mkauliza na mkapata msaada. Karibu sana, jisikie nyumbani. Tumsifu Yesu Kristo.
Makofi, makofi. Asante sana Baba Askofu Msaidizi Stefano Musomba kwa neno hilo la makaribisho.
Na mimi sikuzoea, sitoweza kuliacha lumba kwa sababu yako. We wanambia niliache wewe, na mimi sikuzoea, sikuzoea kuliacha lumba kwa sababu yako.
Tutasikia neno la Baba Askofu Mkuu Yuda Thaddaeus Ruwa'ichi, lakini kwanza katika kuzunguka kidogo kuna kufahamiana zaidi.
Kama wanipenda twende kwa Baba, akisha kubali utoe mahali unioe.
Basi niombe mmoja, wawili, watatu, watu watatu wasoma seminari jiongee hapa mbele.
Kama wanipenda wewe, twende kwa Baba.
Wewe unaniangalia, njoo wewe, na wewe uliyeinamisha kichwa wewe watatu, wengine wawili, bado wengine wawili.
Akisha kubali utoe mahari unioe. Wanambia niliache rumba, na mimi sikuzoea, we sitoweza kuliacha rumba kwa sababu yako wewe.
Ninyi familia Baba Askofu alisema kwamba mtabaki hapa, wengine wawili
Wanambia niliache rumba, we na mimi sikuzoea.
wengine wawili ya. Basi tufanye zoezi la kutambuana zaidi kwa kufanya wanaita cheers. Basi naomba mchukue champagne pale kwenye meza ya masista. Kisha chukua champagne mjongee kwenye meza kuu, alafu kishafungua hiyo, kisha kila mtu ana kinywaji. Tutafanya zoezi hilo, ni sehemu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kujuana zaidi. Kila mtu ahakikishe ana kinywaji. Huduma ya cocktail inaendelea. Fresh juice, Zote tatu zimefunguliwa, mmoja ageuke huko, wengine mje mshee upande huku, nyinyi wawili, wengine upande huku. Ehe, mmoja aende kushoto, mwingine kulia, lakini hakikisha una kinywaji chako.
Ni wazee wa Oysterbay. Uliingia Oysterbay lakini
Ili gorofa mkono wa kulia, ukiliangalia ile gorofa mkono wa kulia linapoishia pale, kuna uwazi pale, basi naweza mkaenda kuangalia matokeo yenu kama mnarudi seminari ama hamrudi seminari. Matokeo yako kule, ripoti zile, kama utarudi seminari au haurudi seminari, mwishoni mwa jengo unazunguka pale. Basi tukiwa na vinywaji vyetu mkononi, kwa pamoja tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Cheers. Cheers. Basi unaweza ukazunguka hapa na pale ukimshukuru Mwenyezi Mungu pamoja na sote tulioko hapa.
hivi ndio wazee wa changarawe. Yes. Ngoja nitafanya. Nitafanya hiyo pia. Muhimu. Niko na nini kabisa. Mjini. Vipi? Hatari. Mtafute hii. Nikigugo mtaona.
Sitoweza kuliacha rumba kwa sababu yako. Cha upele mpenzi, hayo usemayo, kama ni maradhi yapeleke kwa daktari. Cha upele mpenzi, hayo usemayo, kama ni maradhi yapeleke kwa daktari. Wanambia niliache rumba, na mimi sikuzoea, sitoweza kuliacha rumba kwa sababu yako. Wanambia niliache rumba, na mimi sikuzoea, sitoweza kuliacha rumba kwa sababu yako.
Askofu Musomba anatupatia baraka.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Mungu Baba Mwenyezi, tunakushukuru sana kwa siku ya leo.
Tunakushukuru kwa mkusanyiko huu wa kindugu. Tunaomba uendelee kutuimarisha katika utendaji wetu kanisani. Wote tuweze kulijenga kanisa letu, hasa jimbo kuu la Dar es Salaam, tukiwa na umoja. Tunakusanyika katika chakula cha jioni kama ndugu, basi naomba bariki mapaji tutakayotumia, bariki yote tutakayofanya hapa, tuweze kupata nguvu za kutumikia vema na tuyafanye yote kwa sifa na utukufu wa jina lako. Tunaomba hayo kwa Bwana, kwa jina la Baba na Mtakatifu.
Asante Baba Stefano Komba. Basi sasa wahudumu naomba muweze kuwapatia watu vinywaji na pale kwenye cocktail naomba basi
Ake itakuwa pia neno letu sote
spidi iongezeke.
wa seminari wa zamani, former seminarian.
Sehemu za chakula.
La pili, Mheshimiwa Baba Askofu na Mama Baba Askofu, tuna database.
Baba Askofu Mkuu Yuda Thaddaeus Ruwa'ichi, Jimbo Kuu la Dar es Salaam, tupo tayari sasa kusikia neno kutoka kwako. Karibu baba. Makofi.
Kanisa la Kisinodi. Semeni ushirika la useminari. Washa maaskofu, Mheshimiwa Chancellor, madekano wote, mapadre, wapendwa wetu, former seminarians na wote ambao mmeshiriki dhifa hii. Tumsifu Yesu Kristo. Ninayo mambo matatu. Jambo la kwanza ni shukrani kwenu nyote kwa kuitikia mwaliko wa kuja kusali pamoja na kupata kurelax pamoja, kupata chakula cha pamoja. Hilo limetupa heshima kubwa, na naomba Mungu alidumishe katika mioyo na mtazamo wenu. Jambo la pili, nimewaita kwa kuwa natambua kwamba ninyi ni hazina ndani ya kanisa, na kama hazina najua kwamba tayari hapa na pale najituma. Natambua kwamba baadhi yenu mlishajiunga katika vikundi vya alumni wa seminari mlizosoma. Hongereni kwa mwelekeo huo, kwa utayari huo na kwa kujituma huko.
Alumni group ya seminari mlizosoma. Naomba mpambane muunde alumni group wa seminari mlizosoma, sababu seminari hizo zimewafunda, zimewajenga, zimewawekea msingi. Hata kama hapa na pale inawezekana kwamba kuna mmoja alitoka seminari kwa majeraha, lakini nadhani sio wengi mmetoka kwa majeraha. Wengi mmetoka kwa furaha na kwa uzuri. Eti mbona mnaongea kidogo tu? Wangapi mmetoka kwa majeraha? Wamo. Sasa kwa niaba ya yeyote aliyekusababishia jeraha na kuomba radhi. Wewe uliyesababishiwa jeraha, nakupa pole. Naomba unyanyuke, kwa kuwa maisha yanaendelea. Take a positive step forward. Take a positive step forward. Don't lick your wounds. Don't be a prisoner of your woundedness. Being wounded is one thing, but being alive is another thing. And we are here because we are alive. Thanks be to God. Pamoja na kutambua kwamba mnayo mliofanya kama alumni wa seminari mlizosoma, naomba nitambue tena kwamba mko Dar es Salaam, mnaishi Dar es Salaam na mnapata huduma za kanisa Dar es Salaam. Ninyi ni baraka kwetu. Naomba muendelee kuwa baraka. Sasa nakuja kwa ombi. Tunavyoongea sasa hivi, Jimbo Kuu la Dar es Salaam limepata baraka ya miito. Nilipoingia Dar es Salaam, jimbo lilikuwa na seminaristi, senior seminarians kama 36. Leo linao waseminaristi wakubwa 87. Na walio kwenye nyumba ya malezi 28. Sasa katika kuwalea hawa waseminaristi wanapokuwa seminari ndogo form 1 mpaka form 6, wanabebwa na wazazi wao na WAWATA. Wazazi na WAWATA. Wakishatoka form 6 wakaingia mikononi mwetu, wanabebwa na Askofu Mkuu wa Dar es Salaam. Sasa tulipoanza tukiwa na 36 tuliwabeba kwa urahisi, kwa sababu tulipoenda kwa kipaimara, kila sadaka iliyotolewa kwenye kipaimara ilipelekwa automatically kwenye kuwasomesha Waseminari wakubwa. Leo hata tukienda kipaimara mara 100 kwa mwaka hatuwezi kupata cha kutosha kuwasomesha. Sasa na ninyi kwa sababu ni waseminari, naomba niwaunganishe na hao waseminari wakubwa. Nawaomba muone mtakavyojipanga, waseminari wakubwa wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam waweze kusoma bila kumwingizia mapigo ya ziada ya moyo Askofu Mkuu wa Dar es Salaam. Hao ni watoto wetu, ni ndugu zetu na ni wachungaji wetu wa kesho. Naomba niwaalike mumshukuru Mungu. Tanzania yako majimbo yenye miito vizuri, lakini pia yako majimbo ambayo yana uhaba wa miito. Sasa yale majimbo yaliyo na miito vizuri, tunao wajibu kwa majimbo yetu na yale ambayo hayana, kwa sababu yeyote anayelelewa awe padre, analelewa awe padre sio wa familia yake, sio wa kijiji chake, sio wa parokia yake, bali wa kanisa moja takatifu Katoliki la Mitume. Na kwa kuwa najua kwamba ninyi ambao mko Dar es Salaam mkiwa baraka kutoka katika majimbo mengi hapa, natumaini sitoi siri, Dar es Salaam inafikiriwa kukalia 70% ya mzunguko wa fedha wa Tanzania. Nyika, nimepata nimekosa? Dar es Salaam inadhaniwa kukalia 70% ya fedha zinazozunguka Tanzania. Sasa ninaomba tusishindwe kubeba mzigo mdogo wa kuhakikisha kwamba waseminaristi wetu wanalelewa, wanasomeshwa, wanapata matibabu na wanapata nauli ya kwenda na kurudi seminarini. Huo ndio mzigo ambao naomba mniwaaminishe, na kwa kadiri mtakavyojipanga kuushughulikia, nawaombea wingi wa neema na baraka. Wakati wa maandalizi wa adhimisho la leo, mliwasiliana nami kupitia chancellor au katibu wangu katika hili la kumsaidia askofu mkuu kusomesha seminaristi wakubwa. Naomba muendelee kuwasiliana na chancellor. Kwa hiyo yeyote atakayejisikia kwamba anajifanya majitoleo kwa ajili ya kusomesha waseminaristi wetu awasiliane na chancellor. Lakini naomba niwaahidie, chochote mtakachotoa ambacho kitakuwa zaidi ya kinachohitajika katika Jimbo Kuu la Dar es Salaam, tutahakikisha Kinawasaidia waseminari wa jimbo au majimbo yaliyo na uhitaji. Natangulia kuwatakia shukrani na kuwaombea baraka. Jambo la tatu na la mwisho, kule kanisani wakati nahubiri nilisema kwamba hii ni initiative ambayo inatambua uwepo wenu, inaenzi uwepo wenu, inathamini uwepo wenu, na nikasema ni tamanio langu kwamba isiwe ni kitu cha hit and run, isiwe ni kitu cha mara moja alafu kinazimika. Kwa kuwa tunaendelea kuwa waseminari au former seminarians, naomba tuendelee kutambulika na kujitokeza kushikamana. Kwa sababu hiyo, jambo la tatu ninaloliomba kwenu, naomba muone namna ya kupata wawakilishi au viongozi wa ile kundi la former seminarians ambao wamejitokeza kwa adhimisho la misa na kwa huu mlo wa pamoja. Kama una wazo utalipendekeza, lakini ni muhimu tukawa na an interim leadership, an interim coordinating team. Nawatakia kila laheri na baraka.
Asante sana Baba Askofu Mkuu Yuda, neno lako ambalo sote tumelipata vizuri. Sasa kuna wengine wana kitu fulani cha kutaka kusema, kuongea, wazo fulani, hoja fulani. Basi pamoja na kwamba tuna mengi na bado tutakuwa nafasi ya kuchangia mawazo yetu. Kwa nafasi hii tupende kusikia neno kutoka kwa Baba Chancellor Vincent Mpwaji. Karibu Baba.
Tumsifu Yesu Kristo. Basi kati ya mawazo mengi ambayo yamejitokeza, kama tumesikia vizuri, kulikuwa na wazo la kwamba angalau kila former seminarian wa hapa Dar es Salaam aweze kuchangia shilingi 100,000 kwa mwaka, lakini kuna wengine walitoa wazo, kulikuwa nakuja kwenye meza hapa katika ile breakdown ya kuwasomesha waseminari wote kwa mwaka, wakawa wanapendekeza labda iwe inavunjwa vunjwa katika vipindi vinne, kwa maana kila baada ya miezi mitatu. Lakini sasa hilo tungependa tuliache zaidi kwa uongozi wa mpito utakaokuwa umechaguliwa kuona tutapanga kwa namna gani huo uchangiaji uweze kufanyika, ama utakuwa huo kwa mwaka kila former seminarian, ama kama itakuwa ni kwa awamu, kwa maana kwamba kwa mwaka mzima unagawanya katika vipindi vinne na kadhalika. Basi mapendekezo ni mengi, lakini lililo kubwa zaidi ni kwamba kuna pendekezo la kufungua account, kuwe na account ya jimbo kwa ajili ya mfuko huo wa kuwasomesha waseminari, na account ije iitwe Former Seminarians Dar es Salaam kwa lengo maalum la kuwasomesha waseminari wakubwa. Hivyo basi, na sambamba na hilo, kuna wazo lingine ambalo limekuja ya kwamba kwa kuwa nia ni hiyo, basi leo tusiondoke hivi hivi, angalau kuwe na kitu cha kuanzia cha kuchangia kufungua hiyo account ambayo itakuwa ni account ya former seminarians. Kwa hivi tumepokea wazo hilo la kufungua account, Na dakika chache zijazo hapa ninapenda kumkabidhi mwendesha harambee aweze kutuendeshea kupata fedha ya kufungulia akaunti ya kuanzia kwa ajili ya akaunti hiyo ya former seminarians kwa ajili ya lengo maalum la kuwasomesha waseminari wakubwa. Alafu kadiri ya uongozi utakao teuliwa wa kuanzia, tutapanga pamoja kwamba utaratibu uwe unakwendaje kila mwaka. Naomba kuwasilisha wazo hilo. Basi namkaribisha MC Peter Mwakondele kutoka St. Peter's Seminari kwa ajili ya kuendesha kupata chochote cha kuanzia kufungua hiyo account, angalau hiyo siku ya leo ya Former Seminarians Day kama ambavyo imependekezwa kila mwaka iwe tarehe 9, basi hii siku ya kwanza iwe na cha kuanzia. Karibu MC.
Hata hapo ulipo unaweza ukasimama kidogo ukacheza kidogo uwimbo kama umekuvutia.
Wakati nilikuwa mdogo, sikuwa najali shida wala raha. Nilikuwa nategemea wazazi wangu. Sasa nimekuwa naona shida nyingi duniani, kuepuka siwezi, kuepuka siwezi.
Mheshimiwa mapadri na waseminari wenzangu, tumsifu Yesu Kristo. Kama tulivyoambiwa tuseme kwa kifupi. Mheshimiwa Baba Askofu, mimi nadhani jambo hili halina mjadala. Ukiangalia na ukifuatia kwa makini kwamba sisi tulipewa neema ya kuwa waseminari, na katika kusoma seminari tumefikia mahala tulipofikia. Kwa hiyo kuchangia ni sawa na kurudisha nyumbani, ni sawa na kusema tunatoa shukrani kwa kile Mungu alichotujalia. Waseminari wenzangu, kwenye pointi hii naomba tusijadili sana, tuingie kwenye utekelezaji.
Kama mtu amebaki mezani kwako mnyanyue uweze kumleta hapa. Ehe, Msimbazi tusione. Safi. Asante. Tuendelee kuja tu. Bado halijajaa, watu hamjaja, tunaomba muweze kuja zaidi. Bado boksi halijajaa, tafadhali. Haya, tunaomba haya, tunaomba muendelee kuja. Naomba
Mchangie.
Haya, tuendelee kuja. Ehe, tuendelee. Kule nyuma bado hamjaja. Wakristo wenzangu kule nyuma bado hamjaja. Haya, DJ njoo hapa tuonane sasa hivi. DJ njoo hapa tuonane sasa hivi. Mtu anaye DJ mmoja aje hapa. Ah, baba karibu, boksi hili hapa. Ah, baba. Yes. Asante baba. Tunaomba kuna watu bado hawajaja. Karibu, karibu baba, karibu. Boksi ni hili hapa. Karibu. Kutoka kule nyuma kwako tayari, asante. Baba, tunaomba endelea. Vinywaji vinaweza vikakosekana. Haya, asante. Asante wanakwaya, asante sana. Haya wanakwaya. Ehe. Tuna mahudumu mmoja bado hajaja. Nani, naomba mtu mmoja aje hapa. Watu wa bendi. Naomba mtu mmoja aje. Naomba mtu mmoja aje, watu wa bendi, naomba mtu mmoja aje, njoo. Njoo mtu mmoja. Kuna kitu nataka nikuelekeze. Njoo. Asante, asante baba. Asante, weka hapa baba. Weka hapa. Haya, asante mwanakwaya. Mwanakwaya, asante.
Asante. Wana Simba, wana Simba ni wale sasa. Asante. Ehe. Haya, weka hapo. Wana Simba mnakuja. Karibu. Asante. Asante wana Simba.
Hayo ndo tulipe. Ndio. Hiyo ndo Okay, then. Ndio wenyeji.
Brazil hao.
Huyu mzee amesoma Ujiji Seminari mwaka 1967.
Hakuna kilichokuwa na thamani kwangu ila wewe. Ninapokuona au nisikiapo sauti yako, furaha huja moyoni.
Tumsifu Yesu Kristo. Basi naomba niwape mrejesho wa mawazo, alafu niwape mrejesho wa harambee ya kufungulia akaunti ambayo imepatikana na mapendekezo ya namna ya kutengeneza uongozi wa kundi hili la former seminarians. Labda nianze kwanza na mapendekezo ya namna ya kuwapata viongozi ambao wataendeleza gurudumu hili. Mawazo ambayo yamejitokeza na ambayo tumeona basi yatafaa ni haya kwamba kila seminari ambayo ipo hapa, tupo kama MC alivyosema kanisani pale ni seminari 66. Tunaomba kila kundi la seminari lililopo lipendekeze mtu mmoja, maanake kwamba tutahitaji kuwa na watu 66. Kama Makoko inapendekeza mtu mmoja, Nyegezi inapendekeza mtu wake. Kati kwa muda wenu mkae mpendekeze mtu mmoja, sio sasa hivi, lakini walau mna wazo walo wa hilo wazo, na hao watakaopendekezwa wawe wamependekezwa kabla ya tarehe 20 ya mwezi huu. Halafu hilo kundi la watu 66 watakaokuwa wamependekezwa ndilo litakutana na kuchagua uongozi wa watu, watapendekeza uongozi angalau wa watu 5 au 10 wa kuendesha kundi zima la former seminarians. Hiyo nadhani itakuwa ni namna nzuri ambayo itakuwa imepata mchakato wa uwakilishi inavyo stahili. Kumbe naomba kabla ya tarehe 20 kila kundi la seminari liwe limenitumia jina la mwakilishi wao mmoja. Alafu tutakapopata jumla ya wawakilishi wote, tutaunda grupu la hao wawakilishi na kati yao watachaguana wapatikane viongozi watano wa kuratibu na kuendesha kundi hili lote la former seminarians. Natumaini hilo limeeleweka na limepokeleka. Haya, la pili, harambee ambayo imeendeshwa hapa ya kufungulia account ya former seminarians kwa ajili ya kulea waseminari wakubwa wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Napenda kutamka kwa niaba ya Baba Askofu Mkuu kwamba zimepatikana shilingi 2,856,054,000.
2,854,000 pamoja na dola za Kimarekani 10. Asanteni sana kwa niaba ya Askofu Mkuu, tunapenda kuwashukuru kwa hilo. La tatu, katika namna mbalimbali za kuendelea kuchangia, naamini kwamba sasa huo uongozi utakaokuwa umepatikana utaendelea kubuni namna gani kila mwanachama au kila mwanachama wa former seminarians aweze kuchangia labda kwa mwaka. Huo utaratibu utawekwa vizuri, lakini kwa sasa napenda kuwatangazia kwamba kuna mmoja wetu ambaye amejitolea kumsomesha mseminari mmoja tangu anapoanza falsafa mpaka anakuwa padre kwa shilingi 10,500,000. Naye ni Profesa Bonaventura Lutinwa. Wa pili, naomba niweke wazi kwamba hii haiondoi ule utaratibu ambao viongozi wetu baadaye wataupanga kwamba wanachama tu tunachangiaje kwa mwaka. Wa pili ambaye amejitolea kumsomesha mseminari mmoja, yani kwa maana kuchangia ile ada ya seminari moja kwa mwaka, ile 2,600,000, ni ndugu Deo Msangawale kutoka parokia ya Malamba Mawili. Yeye amejitolea kila mwaka atatoa 2,600,000 kwa ajili ya mseminari mmoja. Sasa sambamba na hilo, tunaomba tusiwanyime fursa wengine ambao wanapenda kumchangia, yani kumsomesha mseminari kila mwaka shilingi 2,600,000 mseminari mmoja. Naomba nikurudishie mic MC wa kuendesha harambee, ili yeyote anayeona anapenda, mbali na ule mfumo utakaokuwa mfumo wa kundi zima, lakini yeye anaona kwamba anapenda kumsomesha mseminari mmoja kila mwaka kwa 2,600,000. Karibu MC.
Asante Father. Sasa ni wakati wa kuwakaribisha. Tafadhali unapokuja utasema jina lako, parokia na nia yako ya kusomesha mseminari mmoja. Wale ambao watachangia seminari mmoja, lakini mwingine anaweza kusema kwamba katika ile ada ya milioni 2 na mimi nitatoa milioni, mimi nitatoa 500,000. Njoo unatueleza by when ili tuweze kukamilisha hilo. Naomba mkaribie sasa, sogeni sasa. Baba njoo tafadhali.
Naomba niongeze pia kidogo, tuwe wazi, isiwafunge kusema kwamba labda ukimlipia mwaka huu kwamba lazima mwakani pia umlipie. Kama unaweza mwaka huu unamlipia mmoja, sawa. Kama unasema nitamlipia mwakani, sawa. Isionekane kwamba ni kwamba kila mwaka lazima umlipie. Hiyo inategemea na nafasi yako.
Yesu Kristo. Mimi ni mmojawapo ambaye nimesoma seminari, na sisi tumesoma seminari kidogo zamani. Tumeanza Bagamoyo mwaka 1968 na baadaye mwaka 69 tukahamia Morogoro St. Peters. Tumesoma pale wakati ule mpaka miaka 4 tukamaliza form 4 72. Nashukuru leo kuna baadhi ya wa St. Peter Seminari wapo. Bahati mbaya sana nimkuta mtu mmoja tu ambaye ndio amenitangulia, Steven Mjema. Yeye ndiye amekuwa muda mrefu sana, alikuwa mbele yangu. Huyu hapa, huyu wa Severini Mjema. Sasa huyu alikuwa mbele yangu, mimi nilikuwa nyuma yao. Kwa hiyo tumemaliza seminari kwa miaka hiyo ambayo nimeisema, na wakati ule mtihani ulikuwa unaofanywa ni wa Cambridge, na mara mwisho kabisa mtihani wa Cambridge ulikuwa mwaka 70.
71 ndio ukaanza national examination. Ndugu yangu huyu ndio alikuwa wa kwanza kabisa kufanya mtihani wa national examination, na sisi tukawa mbio, na ikaendelea mpaka leo. Na katika maisha baadaye mimi nikaenda Kibosho, seminari kubwa, nikakutana na Mheshimiwa Askofu Mkuu Ruwa'ichi. Askofu alikuwa nyuma yangu mwaka mmoja. Kwa hivyo kidogo naweza kusema sijui kama ni mimi mkuu ama yeye mkuu, sijui. Kwa hivyo haya ndio maisha ambayo tulikwenda, lakini baadaye mimi nikawa nimeondoka kidogo seminari, nikaenda nilipokwenda, hatimaye nikafikia katika hali hiyo ya kwenda kwenye taaluma ya sheria. Basi nikafanya sheria, nikamaliza, hatimaye nikafikia huku mwisho. Hasa sasa hivi nilivyo ni nimeshastaafu, sipo tena mahakamani. Ni heshima kwamba tunaitwa majaji wastaafu. Nashukuru naitwa hivyo, tuendelee kuita hivyo. Nimezungumza kwamba na mimi nasikia uchungu sana kwamba tuna matatizo haya ya kuchangia, lakini nafikiri ni vizuri tukaelewa ile background mwanzoni kabisa kwamba zamani, na mimi nakumbuka tulipokuwa seminari kulikuwa na masuala ya ufadhili kutoka Ulaya, na mpaka tukavaa walikuwa nasema sio mitumba, kafa Ulaya. Kafa Ulaya, sio mitumba, kafa Ulaya. Sasa siku hizi hawajui wanasema mitumba, lakini wanasema kafa Ulaya. Ulaya kishakufa ndio tunaletea wewe uvae. Kwa hivyo ndio nguo ambazo zilikuwa zinatambazwa wakati ule kama ni msaada, zimesaidia watu wengi vijiji mbalimbali na nini kadhalika kadhalika. Sisi kama alivyosema, seminari ya St. Peter's ina historia hiyo ambayo tumeelezea, ina mabonde na milima yake, ila nikusihi sana Mheshimiwa Askofu Mkuu, bado ni seminari yako. Ile seminari kwa akili yangu mimi ina matatizo yananiumiza kweli kichwani. Tumejitahidi kwa uwezo wetu, lakini naona kwamba bado hajakaa sawa. Nikuombe uingilie kati, mambo yaende vizuri pale. Inawezekana mito ikapungua kwa sababu ya hali ya maisha ilivyo pale, na mimi singependa hilo, japo sisi tumetoka, lakini haina maana kwamba basi tena wengine wao wasiingie pale. Tungependa hao wengine wafike, waendelee kuwa mapadri. Kwa niaba mwenzangu Kingunge mwenzangu, tunawashukuru sana, asante sana.
Mwenyezi ambaye anayeweza yote, basi tendo hili kafanyika katika mfumo wa ibada na baadaye tena kukutanika pamoja kwa mazungumzo kama ilivyo kwa sasa hivi. Na pia tunawashukuru kwa kuitikia mwito huo wa kuja kwa kukutana pamoja. Ingekuwa tumewaita alafu wakaja watu 50, 100, wakati tunajua kwamba former seminarians mko wengi sana, tungejisikia vibaya. Lakini kuja kwenu kwa wingi mkubwa namna hii, kwa kweli tunawashukuruni sana, asanteni sana kwa kufika na mbarikiwe sana. Pia ndugu zangu, tunawashukuru kwa kukubali utume ambao Baba Askofu Mkuu amewakabidhi. Mmepewa utume rasmi leo, ninyi ambao ni former seminarians, walau kutusaidia malezi, yani katika swala la finance, mafadhili wetu wanapokuwa katika malezi, na Hapa watu wametoa ahadi na watu na uongozi ambao utakao kuwepo wataratibu shughuli za jinsi gani ya kuweza kusaidia hao mafrateli wetu. Kwa kweli tunawashukuruni sana kwa mwitikio huo na nia yenu njema ambayo mmekuwa nayo katika hilo. Tunawaombea ili kusudi kila ambacho kimeanza leo kiendelee kudumu. Tuendelee kuwa na siku kama ya leo kila mwaka, siku ya former seminarians, kukutana, kubadilishana mawazo, kupeana mawazo, basi ni jambo jema. Asanteni sana katika hilo, na ni matumaini yetu kwamba tutaendelea kukutana namna hii tena kwa wingi zaidi kwa ajili ya mafanikio ya kanisa na taifa la Mungu. Na pia tunawashukuru kwa mengi ambayo mmekuwa mnafanya kwa kanisa. Wengi wenu au baadhi yenu mpo katika nafasi mbalimbali za parokiani huko, wengine viongozi katika kamati tendaji za parokia, wengine katika jumuiya ndogo ndogo za Kikristo, na wengine yanapotokea matukio ya kanisa kama harambee na kadhalika, tunakuta kwamba wengi wenu mnajitoa, mko mstari wa mbele. Asanteni sana katika hilo, na tunaomba muendelee kuwa mstari wa mbele katika kulisaidia kanisa. Pia wengi wenu mko katika nafasi mbalimbali za katika serikali, watu wana vyeo mbalimbali, wanatoa huduma mbalimbali serikalini, na kutokana na malezi mazuri ambayo mlipata seminarini, basi mnajikuta kwamba mnawahudumia watu kwa moyo wa upendo, mnawahudumia watu tofauti na wale wengine ambao hawajawahi kusoma seminarini. Yale malezi ambayo mlipata seminarini yanawafanya kwamba mnahudumia watu katika jamii ya Watanzania vizuri na kwa moyo wa upendo. Tunaomba muendelee kuwa na moyo huo huo wa kulihudumia taifa la Mungu vizuri. Na pia yapo mambo ambayo kanisa mnafanya, na tunapokuja katika nafasi zenu mbalimbali huko tunajikuta kwamba tunapata huduma nzuri. Tunakuta ambao ni former seminarians katika maofisi mbalimbali huko, na wako mstari wa mbele kusaidia inapotokea kwamba ni swala fulani la kanisa, wanasaidia. Asanteni sana na Mungu azidi kuwabariki. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa yote hayo, kwa kuwapatia nguvu, kuwapatia uwezo katika kulitumikia kanisa na kulitumikia taifa letu la Tanzania. Tunaendelea kuwaombea ndugu wapendwa, muendelee kufanikiwa katika shughuli zenu, muendelee kufanikiwa katika familia zenu, na mambo yote ambayo mnayoyafanya yaweze kuwa na baraka za Mwenyezi Mungu. Asanteni sana ndugu wapendwa former seminarians, Mungu azidi kuwabariki na tuzidi kuendelea kukutana na tuendelee kupeana moyo kwa wale ambao hawakuweza kufika, tuendelee kuwapatia moyo na wenyewe washiriki tendo hili la matendo kama haya ya kukutana pamoja, kupeana mawazo na kwa ajili ya kanisa la Kristo. Asanteni sana na Mungu azidi kuwabariki. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa narudisha maiki kwa Baba Askofu Mkuu kwa neno la mwisho.
Tumsifu Yesu Kristo. Mambo machache. Kwanza kabisa, asanteni kwa ushiriki wenu kwa shughuli ya leo. Nawashukuru kwa majitoleo yenu na kwa utayari wenu wa kuendelea kushughulikia changamoto zetu pamoja nasi. Naomba niwajulishe kwamba kile nilichotamka kuhusu mwendelezo wa shughuli ya leo kitaendelea hata mwakani.
Kwa mwaka ujao tutakutana tena kwa maadhimisho kama ya leo tarehe 9 mwezi wa 12, ambayo itakuwa ni siku ya Jumamosi. Sasa lakini Chancellor ataendelea kuwasiliana nanyi mkiona kwamba kuna umuhimu wa kuisogeza au kuihamisha, basi hiyo itafanyiwa mpango bila kurejea au kupoteza mwelekeo. Naomba niseme asanteni sana kwa siku ya leo, na Mungu awabariki na kuwalinda.
Basi ndugu zangu wapendwa, tunafunga tukio hili kwa sala. Mbakie hivyo hivyo, au kwa wale ambao wanaweza kusimama basi wanaweza kusimama. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Mungu Mwenyezi, tunakushukuru kwa baraka zako, tunakushukuru kwa kuwezesha tukio hili kutendeka kwa siku hii ya leo na kwa mara ya kwanza. Tunaomba uendelee kuwa pamoja na hawa former seminarians, wabariki katika shughuli zao za kila siku, bariki familia zao, waendelee kufanikiwa, waendelee kuwabariki katika nia yao njema ya kusaidia kanisa na pia kulitumikia taifa letu la Tanzania. Tunakushukuru Mwenyezi Mungu pia kwa mapaji ambayo umetupatia usiku huu. Tunaomba yaendelee kutupatia afya za kutumikia pasavyo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Safari njema kurejea majumbani. Asanteni sana.